Familia ni msingi wa jamii ambayo kwayo mtu hupata kutambulika, lakini azma ya mtu aliyezaliwa na jinsia mbili ya kupata mke au mume sio jambo rahisi kutokana na unyanyapaa unaohusishwa na hali hiyo ya kipekee ya maumbile ya jinsia. Mwanamuziki Darlan Rukih ambaye alizaliwa na jinsia mbili na mkewe Prescan Fau wanamsimulia ripota wetu Sheillah Kayaro Yogo kuhusu safari yao na changamoto za ndoa yao. Hebu tazama.
Katika eneo la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, Darlan Rukih na mkewe wana furaha,
A very beautiful and amazing.
lakini nyuso zao zimeyaficha makovu ya kukejeliwa na unyanyapaa. Darlan Rukih alizaliwa na jinsia mbili, hali ambayo ilimfanya kutokuwa na matarajio ya kuoa.
When she introduced herself and told me that way, I was very much surprised and amazed because can a lady accept me?
Darlan na mkewe Prescan wanatusimulia kuhusu uchumba wao.
Kuna wimbo aliimba iliniguza. Baadaye nikaenda kwake kumwomba kama yeye amekubali siku nyingine tuoane, sababu nilikuwa nampenda. Alinishika jinsi Mungu alimuumba.
Yote yalikuwa shwari, huba na mapenzi vikashamiri, lakini baada ya kipindi kirefu ndoa ikaingia doa.
There was something which happened in the same day we got into marriage with her. We went to our matrimonial bed the first day. When we went there, it was not my day for menses to come, but it abrupt started.
Jambo la kimaumbile ambalo halikupokelewa vyema na mkewe.
Sasa nilipoingia kwa ndoa, kabla nilikuwa sijaingia kwa ndoa, aliniambia, alinifunulia wazi ya kwamba yeye Mungu alimuumba mapacha. Yeye ni msichana, yeye ni mvulana. Nikajua. Sasa sikujua undani yake zaidi, sababu kumuona nje nilikuwa namuona ako na sura mbili, lakini sijui ndani yake, manake nilimpenda. Wakati tulikuwa tunaingia kwa ndoa, tulipendana zaidi. Sasa hapo ndipo nilipoingia kwa ndoa, nikakuta kumbe ni kweli Mungu alimuumba hivyo. Hapo ndio shetani sasa akaanza kutumika hapo.
Akaanza kumlaumu na kumshutumu mumewe.
Sasa mwenendo wangu imeanza kuwa mbaya, sababu naona mimi nina siri ninajua kwake yenye watu wengine hawajui na nimefunika. Nikaanza kumtesa. Sasa nazini, nafanya kila kitu, maisha yangu ikakuwa mbaya, nyumba yetu pia. Haya, mtoto ikashindikana sasa kupatikana. Tunatembea na ninatembea.
Baadaye Prescan akaanza kujutia yale aliyokuwa akimtendea mumewe, majuto yaliyomfanya kuwa na utulivu, na baadaye ndoa yao ikabarikiwa na mtoto.
Okay, I'm Abidan Rasha Rukih. That's the surname, Rukih. I was born in 2002 with my parents. My father is Apostle Darlan Rukih, who is an intersex. My biological mother is Prescan Fau, who is here. And I have a guardian mother called Catalina Saya.
Lakini majuto ya Prescan yalikuwa ya muda mfupi.
Kakua. Baadaye ile shetani imenijia tena. Ameona nimemtolea aibu. Mwenye alikuwa hawezi kuzaa amezaa. Mpaka mimi ndiye aniabudu. Mimi ni mtu. Sasa ilinijia nimekuwa juu, nimekuwa wazi kushinda ile kitambo.
Mienendo yake ilimsababisha Prescan kuondoka katika ndoa yao, jambo ambalo lilimsononesha sana Darlan. Akawa katika njia panda iwapo yeye ni mwanamke au ni mwanamume. Akahisi kuwa labda mkewe alimwacha kwa sababu yeye ni mwanamke. Akawa mpweke na mwenye hisia, uhusiano na mwanamume. Akapata ujauzito na kujifungua mtoto msichana.
That period when she abandoned me, we are not sharing bed, because through the instructions of the doctor, the doctor told me that when we are living together with her as a man and a woman, I should not use the medicines much, because when we are together, then I will just get strength to become a stable man.
Mui huwa mwema, mkewe Darlan alifanya uamuzi wa kurejea katika ndoa yao na kumheshimu mumewe. Wapenzi hawa sasa wanaishi pamoja kama mume na mke na wameazimia kusahau yaliyopita na kuganga yajayo.
Kwa muda mrefu ulishanisamea, lakini kwa vile umenisamea mpaka ukaona uwe bwanangu katika hii ndoa yetu, ninakuambia asante, sababu wewe ungekuwa mtu mbaya ungeniacha, ungenibwaga sababu yale maneno ambayo nimekufanyia.
We have walked and how we have been. So let God keep you. Me, I don't see any weakness with you.
Lakini unyanyapaa umekuwa kero katika ndoa ya wawili hawa.
Watu wananiambia jinsi yeye yuko, tunamuona tu yuko different, kwa nini uliingia naye kwa ndoa? Wengine wananiuliza umempata kama yeye yuko sawa.
Boma lao huingiliwa na watu wengi.
Tulipofika hapa, hata huku hapa Kanyidoto ni hivyo hivyo, tunapigiwa mayowe, watu wanakuja wanatubamia hapa. Mungu ndiye amesimama nasi, sababu tu yake kuwa intersex.
Kwa wale wasiokuwa na imani katika ndoa yao, Darlan ana ujumbe. Prescan anawashauri watu waliozaliwa na jinsia mbili ambao wana matarajio ya kuingia katika ndoa.
Umwelezee kila kitu, msikizane vizuri kama mjaingia kwenye hiyo ndoa, sababu kuna shida ilinitendekea. Yeye alinielezea, lakini mimi sikumfunulia roho zaidi.
Licha ya kupitia mazito, Darlan ni mchangamufu na ana kicheko cha kusisimua. Mwanao Abidan anaeleza mtazamo wake.
I feel proud. I'm not ashamed saying, oh, my dad is an intersex. What will people say seeing me with him? No. I feel it's the same. I want the world to know that my father is an intersex and I'm a son to an intersex.
Si jambo la kawaida kwa watu waliozaliwa na jinsia mbili kupata mume au kupata mke na pia kupata watoto. Lakini kwa Darlan Rukih mambo ni tofauti, manake yeye ana watoto wawili na ana mke. Sheillah Kayaro Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani katika eneo la Maranga, Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay.